Tuzo ambayo amechukua Clement Mzize, tuzo ya goli bora la msimu kwa mwaka 2024 2025 kwa barani Afrika ambayo imetoka kwa CAF. Clement Mzize baada ya kupokea ile tuzo naye pia amezungumza. Amezungumza kwa kusema kuwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia sikutarajia kushinda. Ukiangalia ni goli zuri, lakini ukiangalia kwenye mchakato mpaka mimi nabakia, nilitakiwa niende Morocco, lakini kutokana na majeraha madokta wakanishauri niweze kutulia, niangalie afya yangu vizuri, lakini sikutegemea siku moja nitashinda tuzo hii. Clement anasema hakutarajia kama itatokea siku hii tuzo ataishinda yeye. Right.
Inawezekana kwa asilimia kubwa ikawa hivyo Justa, kwa sababu let's go back miaka 4 au tu 5 nyuma, inawezekana Frank Clement alikuwa huko Iringa akiendesha pikipiki. Inawezekana tu alikuwa naamini mimi kuwa professional footballer ni kazi, lakini sasa hivi tunamzungumza Clement Francis Mzize ambaye CAF analitambua jina lake, Afrika kwa asilimia kubwa inalitambua jina lake kwa sababu alifanya kile kitu ambacho watu wengi wanapenda kukiona. Climax ya mpira wa miguu ni mabao, regardless nani aichukua mchezaji bora, lakini yeye alifanya kitu ambacho kinawavutia watu wengi, kitu ambacho kinafanya watu walipie tiketi. Goli, magoli, magoli. Na yeye akufanya hivyo, alifunga goli bora la CAF kwa msimu. Hiyo sio title ndogo Justa.
Yes.
Yamefunga a lot of good goals ambayo ndio maana hata yeye amesema kuwa kuna a lot of good goals, lakini langu tumefanikiwa kushinda. Kwa nafikiri akati ukimrudisha miaka 3, 4, 5 nyuma, alikuwa wazi kwamba ataweza kaa anacheza michuano ya Champions League na akafunga goli bora. Alikuwa anawaza tu okay, let me make it, hata kama nitakuwa professional footballer, lakini inawezekana alikuwa kwenye matarajio yake kwenye timu ndogo ndogo, lakini anacheza kwenye moja kati ya klabu kubwa, moja kati ya watu ambao wanalipwa mishahara mikubwa, moja kati ya watu ambao ni top performers ndani ya club, watu ambao sio ndani ya club tu, hata kwenye timu ya taifa. Rifaa michuano ya CHAN tu ambayo imetamatika. Jina ambalo lilikuwa linazungumzwa Mzize, Mzize, Mzize. Kwa nini anazungumzwa? Kwa sababu ya kile kitu ambacho yuko nacho. Kwa hiyo nafikiri hapo ndo utakuja sasa kuzidefy odds. Wewe ulikuwa na matarajio yako kwamba mimi ni hapa, lakini kumbe Mungu naye ana mambo yake, kwamba mimi namtaka Justa awe pale, Mzize awe pale, huyu awe pale, of which it happens in football. Kwa hiyo nafikiri good thing kwake kwamba ameshinda, na kwenye CV yake hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo ameviaccomplish kama Mtanzania kulileta goli hili, kwa sababu lilikuwa la Pape Ousmane Sakho ambaye we all know ni Msenegali, lakini sasa hivi Mtanzania ambaye katoka Iringa na Tanga huko kapiga kombo, sasa hivi yeye ndo anatangazwa na CAF huko nchini Morocco, nchi ambazo zimeendelea kifootball. Kwa hiyo well and good, na ni proud moment na pride ya yeye kuchukua tuzo hiyo.
Okay. Uzuri na ubaya wa mchezaji kufanikiwa kwake pale ambapo umefikia hatua fulani, yani kwa mfano hii tuzo ambayo ameichukua Clement Mzize, kitu pekee ambacho kinaenda kutokea sasa hivi ni watu kudai kitu cha zaidi zaidi ya hapa ambapo amefika. Watadai mafanikio zaidi kwa Mzize, watadai ubora zaidi, watadai performance na form nzuri kutoka kwa Clement Mzize. Hili Mzize anatakiwa kuliendo vipi, Juma?
Ukiangalia kwa misimu miwili amekuwa bora zaidi, si ndio? Kwenye msimu wa tatu nyuma watu walianza kumuona Clement Mzize na ni mchezaji wa aina gani, na hata jana pia ulikuwa unafanya interview na Kevo, mmoja kati ya mashabiki wa Yanga walikuwa na doubt msimu wake wa kwanza alisababisha pia wao wanaamini kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walimfanya pia Mayele asichukue kiatu cha ufungaji bora, si ndio, wa ligi ya Tanzania. Lakini mashabiki wengi pia walimlaumu Clement Mzize kwa kukosa nafasi nyingi zaidi kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kuanzia pale na kila mmoja alikuwa atamani kumuona tena Clement Mzize ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini tuliona picha ambazo alizopiga na Engineer Hersi, na yeye mwenyewe alikuja akazungumza akasema kwamba kuna namna ambavyo Hersi amemsaidia zaidi kutoka kwenye upweke kuja kwenye upande wa kujiamini zaidi. Clement Mzize wa msimu uliopita alikuja na kitu cha tofauti zaidi, alikuwa anafunga na anatengeneza pia nafasi za magoli. Kwa hiyo ukiangalia katika engo hiyo, nadhani kwa msimu huu ambao bado watu hawajamuona Clement Mzize, na bahati mbaya alipata majeraha kuelekea kwenye upande wa huu msimu mpya. Kwa hiyo matarajio ya watu wengi akirejea Clement Mzize ni kuona anafanya kitu bora kuliko misimu miwili ambayo alishakufanyaje, alishawahi kuifanya. Kwa hiyo naamini kwa kipindi hichi ambacho bado yupo anajiuguza majeraha yake, nadhani atakuwa na pressure mbili.
Yeah.
Cha kwanza Ni kuapprove kila alichokifanya kwenye misimu miwili kwamba hakikuwa ni bahati mbaya. Lakini jambo la pili ni kwamba kama Mzize akirejea kwenye fomu ile ile ambayo tumemwona nao kwenye misimu ya hivi karibuni, nadhani uongozi wa klabu ya Yanga utakuwa upo kwenye presha kubwa, kwa sababu kinachozungumzika kwa sasa sio Mzize kuweza kusaini mkataba mpya, bali ni Clement Mzize kuweza kuboreshewa maslahi mapya kwenye upande wa mkataba wake.
Maslahi, yeah.
Na
Lakini engineer si alisema sasa hivi yeye ndo anaipokea pesa nyingi, pesa ndefu kuliko wachezaji wote.
yes, kaboreshewa maslahi ila sio mkataba. Sasa sijajua kwenye mazungumzo yao nini ambacho alichokiongea, kwa sababu inawezekana kwenye kumpa mkataba ilikuwa ni ngumu, lakini kwenye kukaa naye kwanza mezani, bwana sikiliza, sisi bado una mkataba na sisi, lakini plani yetu namba moja ilikuwa ni kuongezea wewe mkataba mwingine, kwa maana ikija timu ambayo itakayokuwa ina ofa nzuri, basi na sisi tufanyaje, tunufaike.
Okay.
Inawezekana labda mchezaji kwenye engo hiyo aligoma, lakini sasa ili umshawishi endelee kubaki kwenye upande wa timu na awe comfortable, sasa inawezekana labda Yanga walitumia njia ya kumuongezea nini maslahi ili aweze kusalia kwenye upande wa klabu yao. Lakini kwenye ule msimu ambao akina Azizi wanatajwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, ilitoka taarifa kwamba rais wa klabu ya RS Berkane alikuwa anahitaji wachezaji wawili kwa wakati mmoja, kwa maana Clement Mzize pamoja na nani na Stephane Aziz Ki. Hizi tuzo zimefanyika kwenye mji wa Casablanca nchini Morocco, si ndio? Kuna Pyramids, kuna Al Ahly, kuna Mamelodi walikuwa wanatizama pale. Leo amemzungumza rais wa CAF Motsepe, alikuwepo pia rais wa FIFA kwa maana ya Gianni Infantino. Kwa hiyo ni jina ambalo kila mmoja limetajwa akiliona, na eji ya mchezaji nayo pia iliwekwa pale, na Mzize alibahatika kuongea walau hata dakika moja, na baada ya kumaliza pale watu wote waliokuwepo kwenye ule ukumbi waliweza kumpigia nini makofi akiwa kama sehemu ya mshindi. Kwa hiyo naiona kama akirejea kwenye piki ile ile ambayo watu waliiona msimu uliopita, Young Africans wanatakiwa na nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaenda kumbakisha nani?
Okay.
Clement Walid Mzize.